Wadau, nyumba hapa inauzwa, nyumba inauzwa wadau wangu. Bana, leo wadau, niko jijini Dar es Salaam, Kigamboni, kisarawe 2. Nipo Kigamboni kisarawe 2, nimekuja kuletea mjengo hapa. Mjengo wa maana kabisa, mjengo uko vizuri, nyumba ina mazingira mazuri wadau wangu kama inavyoonekana. Hii nyumba ina eneo square mita 1230, square mita 1230.
Kuna kiwanja kingine kuna
Kuna tofali 3000 kwa ajili ya kujenga fence.
sasa mbele.
Nyumba hii hapa ina maeneo vizuri kama inavyoonekana.
Wewe unasema hichi kiwanja kimeshapimwa?
Kiwanja kimeshapimwa tayari. Kiwanja kimeshapimwa na nadhani hata mawe unayaona hayo. Niko hapa wadau wangu. Wadau, nyumba hapa iko vizuri sana, nyumba ina mazingira mazuri. Nyumba ni kali sana. Nyumba tunazungumzia ni hapa hii ambayo ina ukubwa wa eneo square mita 1230. Eneo limepimwa kabisa, ni Dar es Salaam Kigamboni kisarawe 2.
Bali na matofali mali hapa.
Pamoja na matofali, tofali zote ni mali hapa mzee wangu. Tofali zote unazoziona, tofali hizi ziko 3000. Kama inavyoonekana wadau wangu. Maeneo yake eneo limezunguka lote iko hivi. Nyumba wadau kama inavyoonekana. Umeme nguzo kama ngapi pale? Nguzo kama pana, nguzo kama mbili, umeme umeshia pale.
Maana huu uwanja mwingine unapata nyumba vile.
Uwanja huko mbele unaweza ukapata nyumba vile vile. Ukitaka kujinafasi basi unajiachia tu.
Barabara pana
Barabara kubwa ndio. Hapa wadau. Nyumba iko kisarawe 2 na mwembe wake ndani.
na mwembe ndani.
Nyumba ya wadau kama inavyoonekana. Na mazingira safi kabisa, mazingira mazuri. Wadau wangu, nipo Kigamboni kisarawe 2. Nyumba inauzwa shilingi milioni 60 pesa za Tanzania. Milioni 60. Nyumba hii hapa safi kabisa wadau wangu. Hii nyumba sio kukosa. Ukija hapa unakuja unakutana na jiwe. Jiwe ile hapa wadau zangu kama inavyoonekana. Nyumba imepimwa. Nyumba iko katika mtaa wenye barabara tatu. Barabara tatu ina maana ukisimama mbele kuna barabara, kushoto kuna barabara, kulia kuna barabara, ila nyuma huku una share ukuta na jirani yako ambaye ni huyo hapa, naye yuko katika maandalizi ya kupiga piga nini, piga piga bati, piga baada apate kupiga bati nyumba yake, kupaua paua, naona mafundi wako hapa. Wadau wangu, nyumba hii hapa ni kali sana. Tunamsubiri mwenye funguo apate kufika tuje tupate kuingia ndani. Maana mkawio, oh, unatuzia fence, unatuzia tofali, unatuzia nje tu, hapana. Nyumba hii hapa wadau wangu. Nakuja unakutana na jiwe hii, ile hapa ni jiwe hili. Jiwe la manispaa. Mazingira ndo hayo kama yanavyoonekana mda wangu, mazingira yapo safi. Eneo lina ukubwa square mita 1230. Square mita 1230, bei ni shilingi milioni 60. Nyumba iko Kigamboni kisarawe 2. Kigamboni kisarawe 2 wadau, nyumba ndipo ilipo. Mji mzuri kabisa, mji uko safi kabisa. Nyumba ina tofali 1000, tofali ziko 3000, tofali ziko 3000, zote ni mali ya hapa. Mda wangu kama inavyoonekana nyumba. Tunasubiri funguo zipate kuletwa. Unaona mazingira mazuri kabisa wadau. Tunasubiri funguo tupate kuja kuingia ndani. Nyumba yetu na vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Zarani hizo funguo vipi? Wadau kidogo mwenye funguo hapa. Sawa, nakuja mzee wangu, nakuja. Wadau wangu, hii sio nyumba ya kuacha. Unaiachaje nyumba? Nyumba unakuja unahamia tu, alafu mambo ya fence yanafuata kidogo kidogo. Hii nyumba kali sana. Nyumba vyumba vitatu, dining room, sitting room. Mdau wangu, karibuni sana. Nashukuru, asanteni. Bana, leo mtanisamehe, funguo nimekosa, ila kuna video moja inaonyesha mpaka ndani, ila video hiyo sijaichukua mimi.
Ila na video ambayo inaonyesha mpaka mazingira ya ndani. Leo nimekuja mimi, nimekosa funguo. Naomba tuiane lazi ndugu zangu wateja, asanteni.